Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Yes, kama inavyoonekana katika video yetu, hilo ni moja ya tukio ambalo limeweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Gwambina siku ya leo mkoani Mwanza. Ifahamike katika dakika za kipindi cha pili tuliweza kushuhudia Simba Sports Club waliweza kupata kona, na kama ilivyoonekana mchezaji Clatous Chama Triple C, most valuable player, ndiye aliyeenda kupiga kona hiyo, na kona hiyo ikaweza kuzaa goli baada ya Joash Onyango kupiga kichwa kikali na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha Gwambina. Lakini kwa upande mwingine referee ama Lasmin Line 1 kwa upande wake aliweza kunyosha mkono juu akiashiria kwamba mpira huo umetoka nje. Kabla tujaendelea mbali, kama mpenzi mtazamaji unavyoona katika video yetu, je, hili ni goli halali ama sio halali? Kwa sababu ukiangalia kiuchambuzi zaidi, basi ili lingestahili kuwa goli la pili kwa Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine Simba waliweza kufanikiwa kupata bao la kwanza, na ukiangalia mpira wakati Clatous Chama anavyopiga uliweza kutembea na mstari, yani uweza kuingia ndani ya uwanja na ukutoka kama Lasmin Line 1 alivyotafsiri kwamba mpira huo umetoka na kuamuru kwamba sio goli na mpira uwekwe goli kiki. Lakini kwa upande mwingine tumeona watu wengi wameweza kujiuliza tukio hili limetokeaje, lakini kiuhalisia refa ni mwanadamu, naye pia Lamba sometimes naye ana mapungufu ya kiwanadamu. Lakini kwa upande mwingine kupitia kwa msemaji na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumwongelea mwekezaji Modewji na msemaji Haji Sunday Manara, kwa upande wao wameweza kutoa tamko kuhusiana na goli la Simba lililokataliwa dhidi ya Gwambina. Kwa upande wa Modewji, cha kwanza ameweza kuposti ile video ambayo inaonyesha goli la Onyango likikataliwa. Baada ya hapo akaweza kuandika caption moja ya kibabi sana, akaandika hivi: man of the match line 1, akimaanisha kwamba huyu ndiye aliyehusika katika mchezo wa leo, yani huyu ndiye nyota wa mchezo kati ya Simba na Gwambina, ni refari ambaye huyu ni Lasmen line 1. Lakini kwa upande mwingine akaandika hongereni wana Simba. Hayo ni maneno kutoka kwa mwekezaji Mohamed Dewji. Ukiachana na Mohamed Dewji, kwa upande wa Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kuposti matokeo ya Simba Sports Club, kisha akaandika ujumbe unaosema hivi: alhamdulillah, hapa akiweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile Simba Sports ambacho wamekipata kule Mwanza. Kwa upande mwingine baada hapo akaandika top of the table now, akimaanisha kwamba Simba Sports Club ndiyo vinara wa Vodacom Premier League kwa sasa. Ukiangalia Simba Sports Club kwa sasa wamecheza michezo 24 katika mzunguko wa ligi kuu Tanzania bara. Ukiangalia katika michezo hiyo 24 Simba Sports Club waliofanikiwa kucheza, basi Simba wameweza kushinda michezo 18. Tunaona idadi ya michezo mingi ambayo Simba wameshinda, wamesare michezo minne, bila kusahau Simba wameweza kupoteza michezo miwili. Lakini ukiachana hiyo, Simba kwa sasa wana alama 78 zinazowafanya kuongoza msimamo wa Vodacom Premier League, huku timu ya soka ya Yanga wao wakikamata nafasi ya pili katika mzunguko wake wamecheza michezo 26, basi wana alama 57. Lakini story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na goli ambalo Simba waliweza kufunga. Ukimwangalia Chama alipiga mpira katika eneo sahihi na haukuwa umetoka kama Lasmin 1 alivyotafsiri. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia mashabiki waliweza kurusha chupa kwa hasira kwa huyu Lasmin kwa kitendo ambacho aliweza kukifanya ndani ya Simba Sports Club. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unashauri vipi TFF kuhusiana na mwamuzi huyu? Je, ni nini kifanyike kwa mwamuzi huyu ama ni makosa ya kibinadamu? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.